Zako wa Tabora United, waeleze waandishi wa habari, waeleze wanaokutazama hivi sasa, nyinyi kama wachezaji wa Tabora United mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africa. Kila mchezaji ana ari ya kuhakikisha kesho anaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa timu yetu ya Tabora.
Maswali kwa mchezaji.
Kola, hongereni kwa maandalizi. Swali langu ni moja. Young Africans umekuwa na nafasi yao ya ushambuliaji imekuwa nzuri sana na ni moja ya timu ambayo ni tishio sana inapofika swala la ushambuliaji. Kama timu mnajiandaje kukabiliana na nafasi hiyo ya ushambuliaji ya Young Africans, kuangalia namna ambavyo msiruhusu goli lolote kwa upande wenu?
Kama nilivyotoka kusema, kama timu tumejiandaa vizuri wachezaji wote, lakini ukisema kwenye safu yao ya ushambuliaji, ni kweli wana safu nzuri ya ushambuliaji, kila mtu anafahamu hilo, lakini mwalimu nafikiri atakuwa ameandaa approach nzuri ya kwenda kuhakikisha tunaweza kuwazuia ili wasiweze kupata magoli au kutufunga goli lolote. Yeye ndo anajua mfumo jinsi wa kutengeneza, na sisi kama wachezaji ina maana tutaenda kufuata kile ambacho mwalimu wetu anatuagiza tufanye. Lakini katika kuzuia ushambuliaji sio swala la mabeki tu, ni swala la timu nzima, kuanzia washambuliaji kwetu mpaka nyuma. Ina maana tukicheza kwa ushirikiano, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Offen, unacheza katika eneo la ushambuliaji, eneo ambalo hadi hivi sasa mmefunga mabao 9 lakini mkiruhusu mabao 14. Ukiwa mchezaji wa eneo la ushambuliaji, mabao 9 ndani ya michezo 10, kama bado haina afya kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Zungumza eneo lako la ushambuliaji, namna ambavyo mnahisi mnakwenda kuinyanyua Tabora United katika michezo inayofuata.
Ni kweli hilo lilizungumza hapo. Ukiangalia mabao 9 katika mechi 10 sio nanili nzuri kwa washambuliaji. Ndio maana baada ya kuondoka mwalimu ambaye alikuwepo, mwalimu alokuja amekuwa akitufanyisha sana mazoezi ya finishing kuhakikisha tunaweza kupata nafasi nyingi ili tuweze kuzitumia. Na ukiangalia katika mchezo ulioisha dhidi ya Mashujaa tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Lakini ni kitu cha msingi unapotengeneza nafasi nyingi. Kwa na imani katika michezo ijayo kwa watu wote ambao tunacheza eneo la ushambuliaji, nadhani tutafanyia marekebisho kuhakikisha tunaenda kufunga magoli mengi kila mchezo.
Matokeo ya mchezo uliopita nyie ambao mliweza kuyapata na wapinzani wenu waliweza kuyapata, pengine tuseme yameongeza ugumu mkubwa sana kuelekea mchezo wa kesho.
Ni kweli wao wametoka kupoteza, sisi tumetoka kushinda. Wao ni timu kubwa, kila mtu analitambua hilo. Ina maana kesho watakuja kupambana kuhakikisha wanatafuta matokeo ya ushindi, lakini sisi tumeshinda. Ukitoka kushinda unapata kujiamini zaidi. Ina maana mechi ya kesho itaenda kuwa nzuri kwa pande zote, kwa sababu wao wametoka kupoteza, wanahitaji kurekebisha. Sisi tuna ushindi, tunahitaji kuendelea kupata ushindi.
Sawa, Offen, nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakie kila la heri kwenye.